Ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge, na nataka kuzungumuza kulingana yale mambo ambayo yamefanyika leo kule Kasarani, kanisa ya PCEA, kwa yale ambayo ilikuwa inafanyika mahali ambayo aliyekuwa naibu rais alikuwa anahudhuriwa ibada ya maalum ya siku ya leo kule Kasarani. Nataka nizungumuze na wananchi wa taifa la Kenya. Pili, nataka nizungumuze na vijana. Tatu, nataka nizungumuze na jamii wa Kikuyu. Hiyo ni jambo matatu. Nizungumuze na wananchi wa Kenya, kisha nizungumuze na vijana. Tatu, nizungumuze na jamii wa Kikuyu. Ningependa kuanzia namba 1 ya kwamba sisi kama Wakenya tusijaribu kutolerate nonsense, ujinga, hooliganism, ukumbavu sum na ujinga sum ya wanasiasa ambalo badala wafanye maendeleo wanatafuta peni mbili ya kufuruga Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mimi ni Mkenya, Rigathi Gachagua ni Mkenya, na kila mtu ni Mkenya, na ameruhusiwa kila mtu kuhudhuriwa ibada mahali popote na kufanya siasa yake mahali popote hapa taifa la Kenya, kaunti 47, bila pingamizi, bila vurugu. Wakenya, kuna watu ambao wenye wako kwa mamlaka ya uongozi wa taifa hii ambao wameshindwa na kutufanyia kazi kama taifa la Kenya. Ni fedhea, ni ujinga wa high level. Ukiona kwamba some goons wanatumwa na a politician yenye naiba mali yake, yenye ameshinda kupeleka dawa kwenye hospitali, yenye ameshinda kulipa madaktari, yenye ameshinda kulipa nurses, na yenye ameshinda kuajiri vijana, kisha anatoana peni mbili kufuruga Geoffrey Rigathi wa Gachagua kwa mambo ya ubinafsi na mambo ya kumbafu ya hali wa juu. Wa Kenya, Kenya ni nchi yetu, na tusiruhusu watu ambao wamelemewa na kazi, ambao wanatafuta jisababu na virugu kwa wanasiasa fulani ambao wanazungumza kweli kwa wananchi ama ndani ya taifa la Kenya, afurugiwe ili wao wazidi kunyofua na kuibia mali zetu. Hatutakubali Wakenya, na tusikubali Wakenya wa wazalendo. Tusikubali. Jinsi Mheshimiwa Ruto alienda Mlima Kenya bila vurugu, the same same Gachagua anafaa kuzunguka kaunti zote 47 bila vurugu. Gachagua ni kiongozi wa taifa la Kenya. Gachagua ni mlipa ushuru. Gachagua ni mzaliwa wa taifa la Kenya by birth. Nataka niambie taifa na wananchi wa taifa la Kenya mbali mbali, tusiruhusu kutumika kwa ajili ya mambo ya kisiasa ya ujinga ambayo imeshinda serikali ya Kenya Kwanza kutekeleza miradi ambayo alituahidi. Jambo langu ya pili kwa vijana. Vijana, msikubali kutumika na serikali ya Kenya Kwanza kwa manufaa yao binafsi kwa sababu vurugu, ili waonekane ya kwamba kuna some leaders ambayo hawafai ama hawajaruhusiwa kuenda maeneo fulani kwa sababu ni ngome yao. Ngome ni ngome ya mama yao. Kenya letu, constituency zote 290 constituency, zaidi maeneo bunge 290, hakuna mtu aliye na ngome. Hizo constituency zote ni constituency ya wananchi ambalo wanu waliposhuru. Kila kiongozi, hawe wamo ndani ya serikali, hawa wanapinga serikali, hawa wanaunga serikali, wote wameruhusiwa kukanyaga 290 constituency bila vurugu na bila vikwazo. Vijana, hatuna kazi ndani ya taifa letu kwa sababu wanasiasa wanafiki, ambayo mmoja wao ni Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, rais wa Kenya, ambao badala tushughulikie mambo ya ajira taifa la Kenya, anatuambia anatafutia kazi kule katika nchi ya wasungu na nchi ya Araboni kwa sababu mambo ya kumbafu na ujinga high level. Mimi ni Mkenya, mimi ni mzaliwa hapa Kenya yetu, na hapa ndipo nafaa nifanye kazi bila kubaguliwa na bila kushurutishwa na bila kuambia mambo ya ujinga na serikali ya Kenya Kwanza hati wananipeleka kule Saudi Arabia kwa sababu kuna nafasi ya kazi. Hizo nafasi ya kazi wajenge hapa Kenya. Kenya kuna mashamba, kuna mahali ambapo tunafaa kujenga makampani, vijana wa Kenya waajiriwe hapa. Kijana, usiruhusu kuchukua shilingi 200, shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 5000 kwa ajili ya mambo ya kumbafu ya serikali ya Kenya Kwanza ambao wanataka jina na wameshindwa na kufanya maendeleo ya taifa la Kenya.
Ninakataa na ninapinga masuala ambayo ilifanyikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wewe kijana, mama yako anakufa kwa sababu hakuna dawa hospitali. Wewe kijana ambao unapenda vurugu, unatumika na mwanasiasa, baba yako leo hii amelazwa hospitali hakuna dawa. Kwa sababu gani? Upumbavu wako kama kijana, kwa sababu unachukua shilingi 500 ya mwanasiasa unaenda kuvuruga mwanasiasa mwingine. Badala ujiulize, huyu mwanasiasa ambaye anakuomba tao moja, yeye amefanya maendeleo gani katika kwenye hospitali zako? Yeye mwanasiasa ambaye anakupea shilingi 200, ni vitu gani ambayo amefanya katika kwenye public hospital ambayo iko chini yake, ambalo mamako akiwa mgonjwa hataenda kupokea matibabu? Babaka akiwa mgonjwa amelemewa, anaweza pata barabara ambayo ni nyeresi, imetengenezwa vizuri, anaweza kimbizwa hospitali mara moja na pate apokee matibabu. Kwa sababu barabara ipo, kwa sababu kumbafu yako wewe kijana unachukua shilingi 500 kwa mwanasiasa. Kisha mwanasiasa anasahau kutengeneza barabara kwa sababu alishakukulipa. Babako atakuwa marehemu, wewe utakuwa yatima kwa sababu pumbafu wako kijana bila kujua. Nataka niambie vijana, usijaribu kutumikia wanasiasa kwa sababu wanataka majina. Usijaribu kuzuia mwanasiasa wowote kwa sababu ya maslahi ya wanasiasa. Wanataka wajione kwamba mimi ndio mbabe, mimi ndio kusema, bila mimi huwezi ingia jiji, bila mimi huwezi ingia constituency. Nataka kuambia vijana, usikubali kutumika ujinga na kumbavu kama hiyo. Ambia huyu mwanasiasa ana maana kutuma, ambia tume mamake. Pili, ambia huyu mwanasiasa tume bibi yake. Tatu, ambia huyu mwanasiasa tume mtoto wake. Nne, ambia huyu mwanasiasa atume mother in law. Tano, atume father in law. Sita, atume brother in law. Kama kuna nguvu anataka watu ambao anapigania, kwa sababu mali yetu ambao wanaiba ama mshahara yake, hao watu ambao nimekusabia ndio wanakula hizo mali. We mwenyewe hakuna mali unakula. So usijaribu kutumikia mwanasiasa, kumfurahisha mwanasiasa, na wewe mamako hapati dawa kwenye hospitali, na wewe babako anakufa kwa sababu barabara ni mbovu. Mwanasiasa ameiba pesa, anataka kununua naye goons ili aonekane kwamba mimi ndio king of goons. Badala tufanyie maendeleo, aitwe king of maendeleo. Jambo la mwisho kwa jamii ya Mlima Kenya, wewe Mkikuyu, mahali popote ulipo, kuanzia Lokichar, Turkana na kule pwani la nchi Lamu, usidhubutu, usidhubutu, usidhubutu kudanganywa na mwanasiasa yenye sio Mkikuyu mwenzako, anakuambia ya kwamba huyu ndugu yako Gachagua ni mbaya. Usijaribu. Pili, usidhubutu kuambia huyu Maina Njenga ni mbaya, usidhubutu. Tatu, usiambie kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mbaya, usidhubutu ndugu zangu.